AM Online TV.
Mkutano huu unawashirikisha wadau kutoka sectors mbalimbali za kijamii na kiuchumi kutoka nchi zote mbili. Kwanza tunafurahi kwamba mkutano huu umeweza kufanyika ukiwa ni mkutano wa pili, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika mwaka 1988, miaka 36 iliyopita. Kwa hiyo inatupa nafasi katika forum ya leo kuweza kujadili mambo ya sekta mbalimbali ya mashirikiano baina ya nchi zetu mbili. Maeneo ambayo tutakuwa tunayajadili kwa siku mbili katika mkutano huu wa manaibu katibu wakuu na viongozi wa taasisi mbalimbali yanahusiana na masuala ya kiuchumi ikiwemo uchumi wa buluu, sekta ambayo kwa hapa Zanzibar ni maarufu sana na kwa Tanzania kwa ujumla. Tutajadili masuala ya mashirikiano kwenye afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu, masuala ya fedha na mashirikiano katika masuala ya tunasema political consultations. Lakini masuala ya kiuchumi ndiyo ambayo tunatarajia yawe na uzito zaidi katika msingi mzima wa economic diplomacy ambao sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje tunayasimamia. Kwa hiyo mkutano huu wa siku mbili utakuja na maazimio mbalimbali, maazimio ambayo yanajenga msingi wa majadiliano kwa ajili ya mkutano wa mawaziri ambao utafanyika kesho kutwa tarehe 16 Januari 2024 hapa hapa katika ukumbi wa Verde mjini Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kusema kwamba mkutano huu wa Joint Permanent Commission au mkutano wa mashirikiano unajenga msingi madhubuti kwa mashirikiano yote ya nyanja mbalimbali kama ambavyo nyingine nimezitaja, kuweza kuhakikisha kwamba mahusiano yetu iwe ya kidiplomasia baina ya nchi zetu mbili hizi ambayo ni ya kihistoria yaweze kuendelea katika maeneo hayo ambayo tutakubaliana katika mkutano huu. Na nafurahi kuona kwamba wadau mbalimbali wameshiriki katika mkutano huu. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni matumaini ya serikali zote mbili kwamba tutakuja na mambo ya msingi sana na mambo muhimu ambayo tutayaendeleza katika mashirikiano baina ya nchi zetu mbili. Sisi ndio tunaotegemewa na viongozi wetu, Rais wa Angola na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuweza kuendeleza mashirikiano haya ambayo tunayajenga kupitia mkutano wetu huu wa leo wa Joint Permanent Commission au mkutano wa pamoja wa mashirikiano kati ya Angola na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
AM Online TV.